Mheshimiwa Pinda amepokea shehena hiyo katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo amesema inashangaza kuona baadhi ya watu kwa makusudi kabisa wanapotosha ukweli wa mambo kuhusu mradi huo.
Wadau wote wanaombwa kwa wajumbe wa kutoa uelewa kwa wananchi na kwa wale ambao wana lengo la kupotosha ukweli juu ya mradi huu. Lengo la serikali ni kuhamasisha uchumi wa gesi ili kuboresha maisha ya wananchi wake kwa kupunguza umaskini. Kwa niaba ya serikali ya Tanzania, naomba kuishukuru sana serikali ya watu wa China kwa kutuwezesha kupata mkopo wa riba nafuu kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu ambao kwa kweli unategemewa kutia chachu katika kukuza uchumi wa nchi na ustawi wa Tanzania. Nitoe wito kwa wananchi, wanasiasa, wanahabari na mashirika ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali na wanaharakati wote kuungana na serikali katika kufanikisha kukamilika kwa mradi huu.
Awali wakizungumza kuhusu mradi huo, Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo amesema sasa serikali imeanza safari ya maendeleo. Wakati mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC Bwana Yona Killagane amesema hiyo ni awamu ya kwanza, ila zinakuja jumla ya meli 12 zingine zenye shehena kama hiyo.
Tulisema tumeanza safari ambayo ni ya kujenga uchumi imara, uchumi unaotoa matumaini kwa wote, uchumi unaofuta umaskini. Safari yake inapiga hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni rasilimali tunayo, tumeigundua. Sasa hivi tumefikisha futi za ujazo milioni 41.7. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili tuliweka jiwe la msingi, Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi la hili bomba Kinyerezi. Hatua ya tatu, leo Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kupokea mabomba. Nadhani hii meli na mabomba karibu 3,400.
Mradi huu utakapokamilika, pamoja na faida za kitaifa, utakuwa na manufaa mengi sehemu ambazo mradi utatekelezwa, ikiwemo zile za huduma za jamii kama upatikanaji wa maji safi katika kijiji cha Madimba, upatikanaji wa umeme wa uhakika katika vijiji vilivyo karibu na maeneo ya mradi pamoja na ajira.
Kwa upande wa balozi wa China hapa nchini ambao ndio wajenzi wa mradi huo, wamesema wataendeleza mahusiano mema ambayo yamekuwepo kati ya China na Tanzania kwa muda mrefu, huku wakitolea mfano ujenzi wa reli ya Tazara.
The natural gas pipeline project, with a total investment over $1.2 billion US, will be constructed by China National Petroleum Corporation. This project enjoys the biggest amount of preferential loan offered by Exim Bank of China for a single project in African countries.
Mradi huu wa gesi asilia ni uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.2. Mradi huu utajengwa na kampuni ya petroli ya China, yani China National Petroleum Corporation. Mradi huu ni mradi mkubwa zaidi wa mkopo wenye masharti nafuu kuwahi kutolewa na benki ya Exim ya China kwa mradi mmoja mmoja hapa Afrika.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.